Tanzania hatuna maandamano bali tuna vita. Kwa yoyote mwenye akili timamu nadhani anaona na anaelewa kwamba kinachoendelea Tanzania, watu wakisema wanaandamana, ndugu zangu, ni vita, sio maandamano. Tumeona Oktoba 29, tumeona Disemba 9 ya 2025, maandalizi yaliyofanywa na jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama kiujumla, blocking za barabara, ukamataji wa watu na vyote vilivyofanyika. Tumeona Oktoba 29 uuaji usiozungumzika uliofanyika mchana kweupe, mida ya jioni, usiku, mida yote. Ndugu zangu, yale sio maandamano bali ni vita. Sasa kwa yoyote ambaye anataka ahudhurie maandamano yanayokuja, mimi ndugu zangu nitawashauri, jueni kwamba mnaenda vitani na sio kwenye maandamano. Jueni mna deal na nani na yeye ana deal na nyinyi kwa njia gani. Mkishajua ndugu zangu, itakuwa ni rahisi sana kutatua tatizo. Lakini kwa hii ripoti ya tume tuliyoisikia, ndugu zangu, mimi nawagarantii haya tunayoyaita maandamano, ambayo tukifika kule tunakuta ni uwanja wa vita, wengine wana vifaru, silaha za kila aina, za kila kaliba, sio maandamano ndugu zangu, ni vita. Sasa kwa yoyote ambaye anajiandaa kwa mabango kwenda kwenye maandamano, mimi nadhani anachohitaji sio mabango, kwa sababu pale huendi kuonesha mabango, ni risasi zinaruka, ndugu zangu. Sasa kiukweli nimesikia taarifa za maandamano, ila mimi ninachohoji, yoyote yule ambaye anamshauri mtu kuandamana, amemwambia huyo mtu atajilinda vipi kwenye haya maandamano? Tuulizane tu kiroho safi, hawa watu watajilinda vipi? Maana wanaenda kwenye uwanja wa vita na si maandamano ya amani, hata kama kusudio ni maandamano ya amani. E bwana, Njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe. Ndugu zangu, haya ni mawazo yangu. Sioni kama kuna maandamano ya amani, naona ni uwanja wa vita. Sasa kama kweli tunaenda kwenye maandamano, maana yake tunaenda kupigwa risasi, tunaenda kukamatwa, kupewa kesi za uhaini, tunaenda kutiwa ulemavu. Ndugu zangu, huu ni uwanja wa vita, sio maandamano. Na ndio maana narudia kusema, tunataka kutumia amani, tunataka kutumia maandamano kuwatoa madarakani watu ambao waliingia madarakani kwa kumwaga damu, walihakikisha wananunua makontena ya silaha kabla uchaguzi haujafika. Sisi tunachora mabango, tunachora mabango tukaandamane, wenzetu wanaingiza makontena ya silaha, magari ya kivita. Sisi tunachora mabango, tunaposti. Ndugu zangu, ndo hapa napoona wanangu hatuipigani vita kiusahihi. Ni aidha viongozi wetu watuambie kwamba tumekosa njia sahihi ya kuipigana hii vita, tumekosa njia mbadala ya kuipigana hii vita, kwa sababu ndugu zangu, tunaona kinachofanyika. Tutakufa mpaka lini? Tutatekwa mpaka lini pasipo na hatia?
Ndugu zetu watapotea, watauliwa mpaka lini? Familia zetu zitakaa zikiwalilia ndugu zetu mpaka lini? Ndugu zangu, ni kweli tunahitaji mabadiliko, lakini inabidi tufanye maamuzi magumu. Hilo lazima tukubaliane nalo. Kuna ndugu zetu ambao hawakuingia na silaha Oktoba 29 na wakapigwa risasi. Hawakuweza kutetea maisha yao. Hawakujua nini kinaenda kuwakuta na hawakuwa na njia ya kujitetea. Sasa tumeshajifunza kwa yale yaliyopita. Tufanye maamuzi yaliyo sahihi. Njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe.